Vipi, karibu kwenye Simulizi Arena, sehemu pekee ambapo unapata zile updates zilizo trend kwenye mitandao ya kijamii. And leo tuko kwenye upande wa kiburudani, entertainment zaidi. Sasa kwa wale ambao wanajua ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na video ya faragha ama video ya utupu inayo trend ya Gigy Money pamoja na Amber Lulu. Wakiwa unaelewa tena, tusiwatafute uchokozi BASATA. So anyway, baadaye Amber Lulu alikuja kuingia live na kukanusha ya kwamba inaonekana kwenye ile video sio yeye. Lakini pia Gigy Money naye alikuja kuingia Insta live akiwa na maneno mengi makali sana, akiongea mengi sana kuhusiana na ambacho Mange Kimambi amekipost, lakini pia kuhusiana na video hiyo hapo na kusema ya kwamba da bana, hamna mtu ambaye afanye hizo shughuli. Anyway, sisi hatujui, lakini ambacho kina trend sasa hivi pia ni kuhusiana na picha ambayo Gigy Money amepost kupitia Snapchat yake. Amepost picha ya kitanzi, hapo akaandika, "God, I'm tired, I want to rest. When God, I'm so weak. God, you say I have to depend on you. Uko wapi? This is too much for me, God. Mungu, najaribu kwa ajili ya huyu binti tu, lakini nimechoka, nataka kupumzika." Jamani, haya ni maneno makali sana. Lakini pia nikukumbushe kwamba haukupata wasaa kuangalia live ya Gigy. Gigy kwenye moja ya maneno aliongea akasema ya kwamba muda mwingine anateseka sana kwa ajili ya kumlea binti yake. Yaani hayo mengine ambayo yanatokea nyuma ya pazia ni kwa ajili ya binti yake. Na hapa pia tunaona amemhusisha binti yake na kusema ya kwamba kila anachojaribu kufanya ni kufanya kwa ajili ya binti yake. Yaani sitaki kuchukua kipengele cha mchambaji, lakini tu watu achie maoni yako. Unaonaje kauli ya Gigy? Mbali na kwamba yeye analea ndio ni single mother na nini, lakini hii kauli ya kusema ya kwamba anayoyafanya ni kwa ajili ya kumlea binti yake. Anyways, kwa yote ambaye yuko karibu na Gigy, jamani, amkumbatie kwa sababu anahitaji a very tight hug. Unaelewa? Kuandika kitu kama hicho inamaanisha pengine mtu amesha give up, unaelewa? Anaweza hata akajitoa uhai. So, endelea kufuatilia Simulizi Arena kwa ajili ya updates mbalimbali za kiburudani na za kimichezo na nyingine pia nyingi. Tuachie comment yako hapa, wewe unaonaje kuhusiana na hiyo kauli ya Gigy ya kwamba anayofanya yote ni kwa ajili ya mtoto wake. Anyway, thank you so much. Till next time.